Jambo afande.
Jambo afande. Harvey, kwa nini Happy haingizwi gerezani mpaka sasa hivi? Ina maana mhalifu anawazidi nyinyi uelewa? Mhalifu anawazidi akili? Hii nchi inaendeshwaje bwana? Nataka Happy awekwe gerezani wiki moja. Sitaki kusikia maneno mengine. Nimeshakwambia, sitorudia tena. Kama Happy anakushindwa, ni wahalifu wangapi huko nje wameweza kukushindwa na ukawaacha wakaenda? Mimi sitaki hivyo. Kama mkubwa wako wa kazi na kuamuru, Harvey, namtaka Happy ndani ya gereza hili kwa wiki moja. Na sitaki masiara, sitaki kupepesa macho, wala sitaki roho ya huruma. Kama pia ni mke wako, ataingia huku ndani kwa sababu amekosea na ni lazima aadhibiwe kwa makosa yake. Sasa fanya ujinga, utaingia huku ndani wewe badala ya huyo Happy.
Boss, nilikuwa nafuatilia na mpaka sasa hivi nafuatilia na kuhakikishia boss, nitamkamata huyo mhalifu hata kabla ya hii wiki kumalizika. Na inawezekana timu yangu inaniangusha, lakini najitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kupambana navyo, na kuhakikishia boss, nitamkamata huyo mhalifu, wala hata usiwe na shaka. Siwezi kumwonea huruma hata kidogo. Amemtesa sana mzee wa watu, na inabidi kila kitu kifanyiwe kazi kwa haraka. Mkubwa wangu, hautaongea maneno ulioongea hapa leo. Nitakuwa nimeshakuletea Happy mwenyewe hapa.
Ufanye haraka kabla hujakaa kwenye hilo gereza wewe. Unajua kabisa mimi sipotezi muda, nafanya kilichokuwa na haki na nasimamia haki. Ndicho ambacho nimepatiwa, ha? Na nimetumwa nije nifanye. Hayo mengine ni ya ziada. Happy namtaka. Maneno mengi Harvey uache, kwa sababu una maneno mengi kuliko vitendo. Haya, unaweza ukaenda.
Hey, njaa inauma, njaa inauma, njaa inauma. Hey, nitafia huku ndani jamani, njaa inaniuma. Hey, Joyce, kwa nini napitia mateso makali namna hii? Kweli Joseph anataka aone maiti yangu kwa ajili ya njaa. Oh, bora ningemmalizia kabisa. Siwezi kuteseka namna hii. Huu usiku kweli hata usingizi hauji. Usiku wa manane nimekaa hapa na tafakari saa zote huku na kule, namna gani naweza nikapata chakula, kwa sababu maisha yangu yamekuwa magumu sana. Maisha yamekuwa magumu, niko kama nawindwa, kila nikikaa hivi nashindwa kukaa vizuri. Njaa inaniuma usiku wa leo jamani. Nimekula tu mara moja Joyce, nimefikia kula mara moja. Lazima sijamaliza kulipa kisasi hata mara moja.
Baba, nafurahi kukuona tena umerejea ofisini. Vipi, safari yako ilikuwaje? Ilikuwa na mafanikio yoyote katika kampuni yetu? Na vipi hali yako baba yangu? Unaendeleaje? Nilikukumbuka sana. Nimeamini usipokuwepo katika hii ofisi, yani mambo mengi tunayaona kama mazito. Busara ya mzee inahitajika. Nilikuwepo na wadogo zangu Sharon pamoja na Marco. Naona kabisa tukishauriana, lakini bado busara yako inahitajika baba. Tumegundua una umuhimu mkubwa sana kwenye hii kampuni. Labda tungekuwa tunaendesha mimi na Marco na Sharon, labda kuna mahali tungefika tungekwama. Lakini maadamu uko baba yetu, tunajua hamna kitu ambacho kitakachoharibika. Baba, tunakupenda na tunathamini mchango wako. Hebu niambie basi, vipi unaendeleaje baba? Vipi hali yako? Vipi ulikotoka nako ni salama?
Binti yangu, nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi kusikia kwamba mnauthamini na kuutambua mchango wangu katika hii kampuni. Sara, nilikuachia kampuni, naona inaendelea vizuri. Hata mimi Joseph nisipokuwepo, najua wanangu wataendeleza vizuri. Ndiyo, nilikotoka kuna mafanikio mazuri na kunaonyesha matarajio mazuri katika kampuni yetu. Kampuni yetu itaendelea na itasonga mbele zaidi, kwani nilipotoka pia wameniahidi vitu vingi. Huwa sipendi kusema ahadi sana, nasubiri mpaka kila kitu kiweze kukamilika. Labda niwaulize nyinyi wanangu, mlibaki salama? Mambo yalienda vizuri? Hakuna mtu yoyote ambaye aliwasumbua?
kipindi chote ambacho nilichokuwepo. Jana nimeongea sana na Marco na Sharon. Naona mambo kwenu yameanza kuwa vizuri. Nimefurahi sana wa familia yangu kuweza kuungana pamoja. Kwa pamoja tutafika mbali zaidi.
Ni kweli baba, hilo ambalo unalisema. Lakini baba, kuna kitu ambacho sijawahi kukuambia. Unajua kwa nini niliamua wewe uende ukasimamie kikao cha hii kampuni nje? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kilitokea. Hakikuwa kitu kizuri. Na shangazi alitaka kukuwekea sumu. Alimpatia Sharon sumu aweze kukuwekea kama dawa. Alimdanganya ni dawa. Lakini Sharon ile sumu hakukuwekea. Aliibeba akatumbukiza kwenye chakula cha mbwa. Kama unakumbuka, kabla hujaondoka, mbwa wako alikufa kwa sababu alikula ile sumu. Ndio maana akafa. Shangazi aliyafanya hayo yote ili akuondoe, ili arithi kampuni, kwa sababu baada ya kuondoka wewe na mimi pia alimtuma Zamira, mfanyakazi wa hapa ofisini, aniwekee sumu. Zamira hakuniwekea sumu. Alijaribu kwenye paka wa jirani yake, yule paka akafa.
Umesema Joyce amefikia hatua ya kufanya mambo yote hayo? Joyce dada yangu mimi anafanya mambo yote hayo. Kwa nini hamkuniambia wakati kabla sijaondoka, ili nijue ni adhabu gani ya kuweza kumpatia? Anataka kuniua mimi na wewe kwa sababu anajua mimi na wewe ndio ambao watu tulioshikilia hii kampuni. Wewe ukiondoka, mimi nikiondoka, ana uwezo wa kumtawala Marco na Sharon. Joyce dada yangu, mbona amefika sehemu mbaya sana, anadiriki kutaka hata kuniua. Hapo alipofika ni pabaya, ni lazima nichukue hatua. Haiwezekani dada yangu mimi kisa mali anataka kuniua. Amesahau nilivyomtoa kwa mume wake akiwa anapigwa, nikaja kumsaidia. Amesahau hilo, amesahau alivyokuwa anapigwa mpaka anazimia, nikamwondoa, nikampa maisha mazuri ambayo hakuwa nayo, na mpaka mama na baba alivyofariki wakanikabidhi niweze kumlea, na sikuwahi kumtupa hata siku moja, na ndio maana nilimjengea.
Baba, punguza presha. Yawezekana labda hakuona umuhimu wako. Yawezekana labda hatambui kwamba wewe msaada uliompatia ni kutokana na upendo ambao uliokuwa nao kwake. Yawezekana hajui hayo. Lakini baba, bado ni ndugu yako. Shangazi bado ni dada yako. Inabidi tumfundishe mpaka aje aweze kutambua umuhimu wa wewe kwake. Na baba, lazima afundishwe katika hali ya tofauti, kwa sababu yeye amechagua hali ambayo ni ya tofauti, nasi lazima tuende naye vile vile, ili aweze kutambua kwamba thamani ya mtu ambaye anapomshika mkono ni kubwa na anakuwa anamheshimu na kumpenda, ndio maana akamshika mkono. Haupasi kuwa na hasira, haupasi kuchanganyikiwa, kwa sababu sote ni wazima. Baba, haupaswi kupandisha presha. Punguza presha, tupange.
Sio kwa dada yangu mwanangu, nimemsaidia sana, nimejitoa sana, na ndio maana sikuweza kuoa tena, ili dada yangu asije akapata shida. Nikaamua nikae pale nimwangalie dada yangu na watoto wake, na ndio maana mimi sijawahi kuchagua kati ya watoto wake na watoto wangu. Kwa nini anataka kuniua? Kwa nini anataka kunimaliza? Ina maana ameona yote ninayomsaidia ni kazi bure. Leo hii anataka kuniulia kizazi changu na aniue na mimi mwenyewe, kisa mali ambazo nilizitafuta mwenyewe. Nilianza kwa mtaji gani? Eh? Nimeanza kwa mtaji wa kiduka kidogo ambacho nilianza na shilingi 500,000, na hiyo 500,000 niliipata kwa kulima mpaka nimekuja kuanzisha kampuni yangu mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anajua hata senti 5 nilipoitoa zaidi ya mimi mwenyewe kwa kujituma, alafu ananiletea ujinga hivyo tu. Haiwezekani mwanangu, ni lazima nimfundishe adabu, ikiwezekana hata afungwe. Ni mnyama kabisa huyu.
Baba, nakwambia utulie, kwa sababu hatuna ushahidi wa moja kwa moja. Hatuna ushahidi huo na hatuwezi kuthibitisha kwamba ni kweli alifanya hivyo. Kwa hiyo ili tuweze kuthibitisha ni lazima tutulie, tuweze kukusanya vithibitisho ambavyo vitamweka matatani. Baba, lakini nilikuwa na ombi, watoto wake waache waendelee na shule, kwa sababu hatuwezi kuwaadhibu watoto kwa makosa ya mzazi wao. Sisi sio wanyama kiasi hiko. Tukiwanyang'anya shule, tumewanyang'anya kila kitu katika maisha yao. Hatupaswi kuwaadhibu kwa makosa ya mama yao. Ni kweli mama yao amekosea, lakini yule ni mama yao na hawa ni watoto. Baba yangu, Naomba ufikirie sana ombi langu katika akili yako. Naomba utulie. Ukishakaa vizuri, tupange mimi, wewe, Marco na Sharon kama familia. Hatua nyingine ya kuweza kuchukua ni ipi kwa shangazi?
Ziginde ziginde, ziginde ziginde, ya hapo sauti imeanza kuja, sauti imeanza kuja. Sogea tukae pamoja, ziginde ziginde, ziginde ziginde, njoo tukate majani. Sasa hapo sitatunga mashairi, nitajazia. Sauti imeanza kuja. Yale mayai 42 niliyokula, sasa hivi yamefika tumboni. Si wanasema ukila mayai yanasogea kwenye nywele, kwenye ubongo, kwenye macho, kwenye pua, kwenye masikio, yaani yanakuwa yanatembea yenyewe. Sasa hivi ndo yameanza kufika tumboni vizuri. Haya mayai. Jamani. Na mimi nataka sasa hivi naweza sasa nikaanza kuimba. So unasikia hapo ziginde ziginde, chakacha, cha chakacha, ziginde ziginde, sogea tukae karibu, ziginde ziginde, tukate majani tuende. Si hapo sasa. Yaani mi naimba vizuri kabisa. Nani anasema siwezi kuimba? Nani anyoshe kidole? Kumbe niko hapa, niko na majani tu na maua. Ngoja kwanza.
Yaani mama umekaa hapo kila siku unanigombeza unanigombeza, hebu angalia nilivyokuwa mrembo. Mama wewe ukinisimama hapo unaniona mimi kama kordodo. Mama mimi ni kordodo. Mbona nikienda kila mahali nakwambia hata sipati mchumba, lakini leo Andrea ameolewa. Andrea ameolewa jamani, na ule kijana alivyokuwa mzuri Larry. Na alivyokuwa na mapesa mengi. Yaani mapesa yanamwagika huku na kule na kule na kule. Yaani mama ameolewa kabisa, ameolewa na ule mchumba wangu. Mama si nilikwambia alikuwaga ni mchumba wangu. Sasa mama, hebu angalia. Umekaa hapa kila siku unaniambia mimi niende nikasali, nikasali, niende nikafanye hivi, nikafanye hivi. Mama, yani ni kunilaumu, ni kunilaumu tu. Hebu niangalie sasa. Nimeshabaki hivi hivi. Kama utende. Mama, sasa sijui hata maisha yangu yatakuwepoje jamani. Mama, hebu niambie wewe unanionaje? Mimi ni mzuri ama ni kama nimepigwa tu zaiko langalanga? Nijue kama kuna zaiko langalanga limepita. Nijue mama nikafanye nini? Mama, wewe unanionaje? Hebu niambie. Uniambie basi. Maanake mama, yani nimejaribu hata kulamba, nipata hata mchumba kule kwenye harusi, naona kila mtu yuko na mtu wake na wengine wanaangalia pembeni kama ameona kimba.
Tatizo la wewe binti yangu ni kwamba unataka maisha ya watu yaweze kuwa ni maisha yako. Andrea, hiyo ni baraka yake Mungu alikuwa amemwandikia. Nimeshakwambia binti yangu, subiri na wewe baraka yako ikifika utapata mtu wako. Mbona unashindwa kuwa mvumilivu? Mbona unashindwa kuwa na subra? Binti yangu, unafikiri watu wote wangekuwa kama wewe, ni kweli wangekuwa wana maisha ambayo wako nayo? Katika huu ulimwengu, usipokuwa na uvumilivu na subira, huwezi kupata ambacho unakitaka. Vitu vingine haviji tu kwa haraka, vinakuja kwa kuwa na subra. Hata mimi mama yako, kuna mambo ambayo nilikuwa nayo na subira. Kwa hiyo binti yangu, hebu jitahidi, wacha kukimbilia mambo yasiyokuhusu. Huyo ni Andrea, ni Mungu alimwandikia Larry. Waache waende. Unachotakiwa ni kuwaombea baraka, kwa sababu ndoa ina mitihani mingi sana, na wewe utakapokuja kuolewa na wao najua watakuombea baraka, na mimi mama yako. Kwa hiyo mwanangu, we ni binti mzuri, ni binti mrembo, ila rekebisha namna ambavyo unaongea na watu. Kila wakati huwaga nakwambia hivyo. Ukiwa unaongea kama cherehani, mume hatopendezwa, kwa sababu ataona hata akija kazini wewe ni kama kengele, unakuwa unampigia katika masikio yake wakati anahitaji aje nyumbani apumzike. Umesikia binti yangu?
Kibo cha ndesi, mama, kwani naongeaje mama? Sinaongea tu vizuri mama. Yaani watu wengine wanasema mimi ni mcheshi, ni mchangamfu, mcheshi, ni mchangamfu. Mama, yani wewe unakuja kuniambia yani kabisa kwamba mimi nipunguze maneno. Ina maana maneno sasa nitapunguzaje? Ndio ubongo wangu unavyotema hiyo maneno, yani ni kama kanda iko huko kwenye kichwa. Ndivyo ninavyoongea mama. Wewe umeambiwa umepewa kuongea taratibu, lakini bado ulinyanyasika kwenye mapenzi. Mimi naongea haraka haraka, bado hakuna hata mtu ananioa. Yuko mwingine anaongea kama yani amebatizwa mbinguni, lakini bado yuko tu hapo na yuko kama jogoo aliyeota ukucha, maanake kwa ukomavu ambao yuko nao. Sasa mama, ukiniambia hivyo unakuwa unaniambia kitu gani? Unajua wakati mwingine hata nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho mamangu unataka. Mama, sikiliza nikwambie, wewe unatakiwa hapo ulipo uniombee. Yaani kama unaweza kusugua magoti hapo chini, sugua.
Lia, mwambie Mungu anishushie Lari wangu na mimi, maanake nimemtamani Lari.
Hatimaye mrembo wangu tumeoana. Andrea, wewe ni mrembo sana na ni mwanamke mwenye akili nyingi. Kwa siku kama ya jana, labda ningekuwepo na mwanamke mwingine, angeweza hata akafanya kitu chochote, kwa sababu mama yangu alibehave vibaya sana katika harusi yetu. Ilikuwa ni siku ya furaha kwetu, lakini mama yangu kitu ambacho alikifanya hakikupaswa kufanya. Kwanza hakuwasalimia wageni waalikwa. Baada ya ndoa kufungwa, yeye aliamua kuondoka zake. Ni nani ambaye anafanya hivyo? Lakini ni mama yangu. Nitafanyaje sasa? Mimi ndo mtoto wake, tena wa pekee. Kwa hiyo Andrea, ishi na mama yangu kwa akili. Ni mtu ambaye ana lawama nyingi sana, lakini utambue namna gani ya kuweza kumwepuka, kwa sababu kwa sasa hivi tutakuwa tunaishi naye. Nikishakamilisha kule kwetu kama mwezi ama miezi miwili, tutaenda kwetu. Kwa hiyo mke wangu, kuwa na hekima.
Achana na hayo mume wangu, unanijua vizuri kabisa eh? Tumekaa vizuri katika uchumba, umenisoma. Mimi mama yako sina naye shida, namwelewa. Yawezekana labda alikuwa hanitaki mimi katika maisha yako, anaona kama nimemchukulia upendo wake, lakini ninachotaka kukwambia ni umpende mama yako zaidi, kwa sababu hautokuja kupata mama mwingine. Mimi nitajua namna gani ya kuweza kuishi naye, lakini mume wangu, usije ukaegemea upande mmoja. Linapotokea tatizo, wewe ni mwanaume, ni baba wa familia, tambua namna gani ya kuweza kusolve hilo tatizo. Na kitu kingine ambacho ninakifikiria, nitakaporudi pale nyumbani, sitaki kuendelea kukaa nyumbani. Nataka tukitoka honeymoon, nataka niende kazini kila wakati. Na mume wangu, nikwambie tu kitu, nataka niende kazini na niwe hata na biashara nyingine, ili nichukulie muda wangu mwingi, nisiweze kukorofishana na mama yako, kwa sababu tukikaa sehemu moja wote kwa pamoja, najua mama yako lazima atanitafuta maneno tu na haitokuwa vizuri, na mimi siwezi kugombana na mama yako kwa sababu yule ni kama mama yangu. Ndio maana nataka nimwepuke kwa namna hiyo. Sijui wewe unaonaje kwenye ama sijui wewe unalichukuliaje hili ambalo nimekueleza.
Ni wazo zuri mke wangu, tena hapo utakuwa umemwepuka kweli kweli. Basi mimi nitafungua biashara utaenda kufanya hiyo biashara mke wangu, na pia wakati na ukihitaji muda na wakati wowote unaweza ukaja kwenye kampuni yetu, lakini kumbuka kuna taratibu za kuacha kazi. Ni lazima ufanye hizo taratibu kule Joseph Enterprise ili uweze kuja kwenye kampuni yangu. Mke wangu, nakupenda sana, zaidi ya sana, na siwezi kuona unaumizwa nikanyamaza kimya, na siwezi pia kuona mama yangu anaumia nikanyamaza kimya. Kwa hiyo utambue tu, nyinyi nyote ni watu muhimu sana katika maisha yangu. Mjue namna gani ya kuweza kuishi na mkanifanya na mimi nikaweza kuendelea vizuri. Unajua, unapokuwa unapitia changamoto nyingi, hata mimi kazini nitaharibu na tutaiangusha kampuni yetu mama. Nivumilie kwa miezi miwili mpaka tuhamie kwetu.
Usijali Lari, mimi nakuelewa, tena nakuelewa kabisa. Mimi nitakuvumilia na niko tayari kuweza kufanya chochote kile ambacho unakitaka eh? Ili mradi tu tusimuuzi mama yako, na akitaka kitu chochote mpatie, ili aone kwamba bado unampenda na bado uko ndani ya moyo wake, ili muondolee wasiwasi ambao yuko nao.
Hivi we Jerry, mbona nakuita muda wote huo? Unakuwa unafanya vitu gani? Eh? Mimi gari ni ya kwangu, alafu nakuita. Unakuwa unaniletea ushenzi tu. Unajua kwenye kampuni nimevurugwa na mambo mangapi? Unajua ni vitu gani ambavyo vinaenda katika ile kampuni? Eh? We Jerry, mbona sikuelewi? Una shida gani wewe? Ulikuwa wapi? Eh? Jerry, nilishakwambia ukitaka kunijua mimi Tina vizuri, nichezee cheusi chekundu. Nitakunyang'anya kila kitu mpaka nguo uliovaa. Kumbuka, mimi ndo ambaye nimekuweka hapo ulipo. Usijisaulishe, kwa sababu mkishapata huwa mnasahau sana. Simama kama mwanaume mwenye akili timamu. Tafuta kazi kama unataka kufanya mambo yako. Uwe mtu mzima mwenye akili timamu. Usinivuruge, kwa sababu hata uko kwenye kampuni kwenyewe nimevurugikiwa kuliko maelezo. Umesikia eh?
Unadanganya unafanya kazi. Kazi gani unayodanganya unafanya nayo kazi? Nimekuona unamwambia mama yako sijui unapata kazi, sijui umefanya kazi, sijui kazi gani unamdanganya huyo mama yako, na wakati mimi ndo ninakulisha kwenye kila kitu. Huna kitu chochote ambacho unaweza kufanya, eh? Sasa subiri nione utamtumia mama yako hela gani, kwa sababu hela ya kutuma haitoki kwangu tena. Hivi unavyonisumbua, hauna nidhamu sasa hivi. Naangalia sana, chunga sana, chunga sana. Haiwezekani kwenye kampuni nisumbuke niteseke, alafu na wewe uje unisumbue. Yaani unanisumbua hivyo tu, eh? Si ndio? Ngoja uone.
Hivi wanawake nyinyi mna matatizo gani? Ukipata unaanza kumnyanyasa mwanaume ambaye uko naye. Hata kama sina kazi sasa hivi, unanijua nilimaliza chuo, sikufanikiwa kupata kazi. Ulitegemea nifanye nini? Tina, kama mali zako ndo ambazo zinakufanya kila wakati unanitishia, bora usinipe na hizo mali. Mimi nimekupenda kwa moyo mmoja na wala hata siku moja sijawahi kukufanyia kitu chochote kibaya, wala sijawahi kukusaliti. Wewe mbona unahisi kila wakati na kusaliti? Na kusaliti na nani? Na hewa? Unatakiwa ujiamini, hicho ni kitu cha kwanza. Na kitu kingine, kama umechanganyikiwa huko kazini kwako, sasa kwa nini unakuja unanichanganya na mimi? Eh? Mwanaume ambaye nakupenda, nimejitolea maisha yangu kwa ajili yako. Kwa nini hutaki kunisaidia? Ungekuwa kweli unanipenda mimi, si ungenipa nafasi kwenye kampuni yako? Mbona hujanipa nafasi? Unaniambia nitafute kazi. Natafuta wapi wakati kwenye kampuni yako na uwezo wa kupata kazi? Nipatie kazi uone kama sitomtunza mama yangu. Nitamtunza bwana we.
Umekuwa na jeuri sasa, si ndio? Umekuwa na jeuri, umebeba jeuri baada ya kuiba pesa zangu na kushiba, si ndio? Jerry, sikiliza nikwambie, nakudai vitu vingi sana. Hata hewa ambayo unavuta, kumbuka pia nakudai. Tena usiniletee kisirani. Utakuwa mpenzi wangu mpaka pale nitakapoamua mimi Tina kwamba sasa imetosha, unaweza ukaenda. Na usinipangie ni nini cha kufanya. Mimi mwenyewe naamua, kwa sababu ndo mwenye pesa. Ungekuwa mwanaume mwenye akili timamu, usingekuwa unawaza kuajiriwa kwenye kampuni yangu, kwa sababu bado utakuwa chini yangu. Mimi ndo bosi wa kampuni ile ya Tina Enterprise. Wewe umechangia nini? Au unataka sasa hivi sasa ukaanza kugonganisha wanawake pale pale ofisini ili uanze kuniharibia kazi? Mapenzi na kazi sichanganyi. Tafuta kazi kwenye kampuni, ziko nyingi. Ukishindwa utaenda hata ukapasue mawe, kwa sababu I don't care about your life hata kidogo. Yule si Jerry. Ina maana Jerry ananiletea ushenzi, kumbe ana mwanamke. Alafu yule mwanamke si mwenye kampuni ya Tina, si ndo Tina mwenyewe yule? Ina maana huyu ndo mwanamke wa Jerry. Aha, nimegundua. Ndo maana naletewa jeuri. Haki ya Mungu tena. He, wanaume hawa jamani. Na ndio maana mimi ananijibu vibaya, kumbe anatembea na wabosi. Ngoja na mimi nitafute chaka langu. Hakuna haja ya kuumia, nimeshaumia sana mpaka nimekuwa sugu. Wakati mwingine ananifanya kama vile sio binadamu wa kawaida. Wakati mwingine ananijibu majibu ya kejeli na majibu mabovu kuliko maelezo. Kumbe anatembea na Tina. Aha, sasa nimepata jibu. Jamani, nimeteseka kwenye mapenzi kwa muda mrefu mpaka nimekuwa sugu. Sasa ni zamu yangu. Nisaidieni, nisaidieni, Hepi nisaidieni, Hepi nisaidieni, jamani nisaidieni. Mie sikuua mimi jamani, Hepi nisaidieni. Jamani polisi wananikimbiza, nisaidieni.